Rushwa kwenye mitandao ya kijamii kati ya mkuu wa kituo hiki cha afya cha Ngarenaro na kamati ya siasa ya kata ya Levolosi. Katika mazungumzo hayo imesikika sauti ya mkuu wa kituo hiki cha Ngarenaro ikieleza kuhusu ratiba ya kutoa huduma katika kituo hiki. Napenda kufafanua kuwa huduma katika vituo vyote vya afya zinatolewa kwa masaa 24 kila siku, na hivyo na kwa siku za mapumziko tabibu au daktari wa zamu anakuwepo. Hivyo naomba wananchi wote kwa ujumla kufahamu kuwa huduma za afya za matibabu zinapatikana muda wote kila siku na si vinginevyo. Aidha, nasisitiza kuwa viongozi mbalimbali na wananchi wawasilishe taarifa katika mamlaka stahiki pale wanapokutana na changamoto zozote zile ama kero zozote zile, ili taratibu stahiki za ufumbuzi wa matatizo hayo zifuatwe. Kuhusiana na tukio hili, ofisi yangu inafanya uchunguzi na itachukua hatua stahiki. Sambamba na hilo, ofisi yangu inatoa taarifa kwa umma kuwa tangu leo inamvua uongozi Dr. Japhet Kivuyo na kumfanya Dr. Japhet Kivuyo kuwa daktari au tabibu wa kawaida, na nafasi yake katika kituo cha afya cha Ngarenaro itachukuliwa na daktari aitwaye David Mng'anya. Mwisho, jiji la Arusha linachukua fursa ya kuwaomba radhi wananchi wote walioguswa na kadhia hii. Nawashukuruni sana.
Turejee kadhia ilikuwa inasemaje Mkurugenzi? Hii ilikuwa nasikika.
Kadhia ilikuwa ni kwamba wale wamekuja siku ya Ijumaa, na siku ambayo ilikuwa inajulikana kabisa ni siku ya mapumziko na ni siku ya sikukuu na siku ya ibada. Wote tunalifahamu hilo. Daktari alikuwepo tangu asubuhi. Ameingia hapa asubuhi saa 2, ametoka saa 9. Na hata hao wajumbe wa kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi kata ya Levolosi walimkuta. Lakini kwa bahati mbaya akawa ameshatoka kwa sababu muda wake wa kukaa kituoni ulikuwa umekwisha, akawa ameondoka. Lakini kuondoka kwake hakukufanya kwamba huduma zisitolewe, ilitakiwa lazima awepo daktari mwingine. Sasa na haiwezekani kituo kibakie bila ya daktari yoyote. Alipokuwa amekwenda aidha kanisani ama baadaye ilijulikana kwamba yuko shambani kwake, alienda kukagua kidogo shamba na kurudi. Lakini hakurudi kwa bahati mbaya, kwa sababu ambazo anazijua yeye mwenyewe. Tuna katika klipu ile alisema sirudi. Sasa hiyo sio majibu ya kiuongozi. Majibu ya kiuongozi unatakiwa utoe majibu ya kuwafariji hata kuwafariji wale wanaotarajia huduma kutoka kwako, kwamba jamani, nimepatwa kidogo na dharura, nimekuja sehemu fulani lakini narudi, nisubirini hapo. Sasa endapo kama angetokea mgonjwa pale alafu akafariki ingekuwaje? Sasa sisi hatuna haja, hatuzungumzi kwamba wale walikuja vipi, na kuna taratibu pia hata za kuja hospitali, lakini hiyo ni mambo mengine. Isipokuwa sisi concern yetu, sisi tunawajibika kwa majibu ambayo ameyatoa daktari wetu ambaye alikuwa ni yuko kwenye kituo cha afya.
Kwa hiyo kwa adhabu hii.
Kwamba hayapo, inawezekana yapo lakini hayatufikii ofisini. Lakini hili kwa bahati limetufikia kwa nature lilivyokuja, kwa sababu lilikuja kwenye mtandao, na kwenye mtandao mnajua maana yake linafika mbali. Kwa hiyo likifika mbali, maswali yatakuja kutoka maeneo mbalimbali ya ofisi zetu kuu, kwa maana ya makao makuu, lakini pia kwa nafasi ya mkoa, ili pia tulilipata na tulianza kulifanyia kazi tokea juzi, lakini leo imebidi tukutane wote kwa pamoja ili tufanye maamuzi ambayo tume.
Ndugu wanahabari, mimi ni Dr. Samson, kaimu mganga mkuu jiji la Samson Joseph, kaimu mganga mkuu jiji la Arusha.
Tulipata taarifa kwa mitandao kwenye clips, lakini baada ya kupata taarifa pia tulipata taarifa zingine za simu, kwa sababu sisi tuna timu ya uendeshaji wa huduma, tuna timu ya uendeshaji wa huduma vituoni, kuna ngazi ya wilaya, ngazi ya jiji, pia tuna ofisi ya mkurugenzi. Sasa siku ya tukio Ijumaa tulipata malalamiko hayo, lakini tukayafuatilia kutoka siku ya malalamiko ya Ijumaa mpaka leo hii. Hakuna madhara yoyote yaliyojitokeza, ila kwa tukio lililojitokeza ni kweli daktari alikuwa kazini, akatoka kwa muda kwa ajili ya kufuatilia mambo yake binafsi. Na baada ya hiyo timu ya ziara kutoka ngazi ya kata ya CCM kufanya ufuatiliaji, nafikiri majibishano yaliyokuwepo baada ya daktari na hiyo timu ikazua mwenendo ambao haukuwa mzuri, kwa sababu taratibu za mawasiliano kwa ngazi zote huwa zinafahamika na ni vitu vya kawaida vinajitokeza na huwa vinafanywa ufumbuzi. Kwa sababu baada ya daktari wa kwanza kutoka alitakiwa kumkabidhi mwenzake, lakini kwa sababu alikuwa anarudi, nafikiri hatujui kilichotokea kule, lakini sisi tukachukua hatua za ufuatiliaji na kuangalia kwamba huduma zinaendelea kama ilivyo kawaida, na huduma zetu kwa vituo vya afya zinatolewa masaa 24.
Najua na wagonjwa huku wanateseka.
Leo mimi siingiaje
Leo uingiagi eh?
Na mimi na sikukuu.
Ah, kwa hiyo na sikukuu eh? Wagonjwa pia wana sikukuu.
Hapo kunazalisha tu leo.
Ah, kwa hiyo leo ni kuzalisha mtu anayeumwa akafie mbele ya safari.
Kuna leo kurusia nyingine ya pili.
Aha, kwa hiyo ndo kazi yenu kuelekeza kwenye hicho kituo cha pili kwamba nyinyi sio watumishi wa serikali wala hamlipwi mshahara wala sio wajibu wenu kuwatibu wagonjwa. Maanake ni wikiendi, siku za sikukuu, na umenijibu mwenyewe kwamba huwa hamfanyi kazi. Sasa naomba na kuomba ndugu yangu, kama naomba dakika za kadhaa huo umeshafika kwenye kituo chako hapa.
Mimi nimekuwa nimekuja hapo kazini.
Nakwambia hivi, wewe ulivyokuja kazini na mimi nilikuwepo kazini kwako. Sasa naomba nikuombe dakika 15 umeshafika kwenye kituo hichi cha afya, au majibu unayenipa sio hayo majibu.
Wapi?
Kituo chako cha afya hapa.
Ndio.
Naomba dakika 0 wewe umeshafika hapa.
Siwezi kufika hapo ndugu yangu.
Huwezi kufika eh?
Siwezi kufika.
Haya, kazi njema. Haya.
Kama unapenda kuwa na muonekano mzuri wa kichwa chako baada ya kunyoa, sasa usiumize akili. Hapa na wazungumzia J&R Mtita Barbershop ambao ni saluni ya kisasa na bora kuliko zote. Fika J&R Mtita Barbershop ambao wamekuandalia huduma zifuatazo: kunyoa, scrub, brichi, wevu, massage na nyingine nyingi ambazo utazipata hapa J&R Mtita Barbershop. Wanapatikana Buguruni Rozana, mtaa wa Mitungini, Mbagala Kongowe, mtaa wa Kichangani, kwa Azizi Ali wanatazamana na zahanati ya Mtoni na Tandika wapo Sudani. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0745884112. Njoo J&R Mtita Barbershop, karibu upendeze.